Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama Cales TV kila siku.
Michezo ya CHAN na AFCON Tanzania tunaendelea kujiandaa vizuri. Mtaelewa, ili tujiandae vizuri lazima na ligi iwe bora. Tumejionea ligi yetu inatajwa katika zile tano bora, kama sio sita bora kwa Afrika, kuwa miongoni mwa ligi bora. Na haya yote sio kwamba yametokea hivi hivi tu, ni kwamba wananchi wenyewe wamehamasika, lakini wazazi wamehamasika, kwa sababu miaka ya nyuma tulikuwa hivi vipaji ambavyo tunaviona sasa vilikuwa wakati ule ni ugomvi mkubwa kati ya familia, wazazi na watoto wao. Lakini sasa hivi tutaona kila kijana ambaye ana uwezo wa kucheza mchezo wowote, ana uwezo anafanya namna hiyo. Kwa upande wa serikali tumeona commitment ya Mheshimiwa Rais kuanza kujenga viwanda, kutoa bilioni 285 kwenda kujenga kiwanja kile cha Arusha kwa wakati mmoja sio jambo dogo. Tunafanya hivyo kwa sababu inaonyesha Tanzania ukubwa wetu katika Afrika Mashariki, tukifanya hiyo pamoja bidi pamoja na Kenya na Uganda, lakini hiyo inatuonyesha kwamba tulivyo. Lakini kiwanja cha Dodoma pia kitajengwa, serikali imeshaeleza hivyo. Ili itakapofika mwaka 2027 tunataka tuwe na viwanja vingi ipasavyo, ili hata ikitokea kuna dharura ya nchi wenzetu majirani wakashindwa kufanya hayo mashindano, basi sisi kama Tanzania tuwe na uwezo huo. Kwa hiyo sisi kama serikali tumeona, na nitoe rai kwamba wafanyabiashara kwa upande wetu wa viwanda na biashara na hata wenye viwanda watumie hiyo fursa ya kuangalia tunakuja kupata hii CHAN huu mwezi unaofuata, lakini pia AFCON mwaka 2027 ni fursa kubwa. Je, kiwanda chako nenda katazame kina uwezo wa kuzalisha bidhaa gani kwa ajili ya kuweza kuwakidhi wale wote watakao kuja Tanzania. Lakini cha pili kwenye biashara, je, ni biashara za aina gani ambazo zitatakiwa na ule wingi wa watu watakaohusika kwenye yale mashindano ya CHAN na AFCON. Hizo ni fursa ambazo zipo. Kama Singida wanajisifu kwa kuwa na kuku bora zaidi, ni namna gani wakati huo sasa hivi wataendelea kuanza kufuga kuku wawe nao wengi zaidi, ili wakati huo waongezee thamani na kuweza kuwasafirisha kuwapeleka katika ile mikoa ambayo tunafanya namna hiyo. Kwa hiyo hizo zote ni fursa ambazo tunazo katika wingi huo. Lakini pia nchi tutajitangaza. Singida kwa mfano mna mambo mazuri sana ya mambo ya utalii. Utalii tusiuangalie kaskazini tu. Singida imepakana karibu sana na kaskazini. Kwenda hapa kutokea Manyara na kwenda kule, lakini hata uwekezaji au utalii wa Singida na upo. Tumeone fursa hiyo ya kuwavuta watu kwenye utalii na hatimaye waweze kuona shughuli zilizokuwepo na fursa nyingine za uwekezaji ambazo zipo. Kwa hiyo tukae mkao wa kula. AFCON na CHAN itakuja kuwa na faida kubwa sana kiuchumi kwa mwananchi mmoja mmoja mpaka kufikia katika nchi yetu kiujumla. Tunafanya uzuri. Mimi kabla ya kuja huku nilikuwa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kabla ya kwenda kilimo. Tulifanya hivyo. Kwa mfano mashindano yaliyopita ya mwaka jana yale ya UMITASHUMTA na UMISETA, tulichagua pale timu ya kitaifa ambayo timu hiyo ukiangalia vijana wengi ni wale wa miaka 18, asilimia kubwa. Sasa miaka 18 ukijumlisha AFCON yetu ya mwaka 2027 watakuwa wengine wana miaka 20. Lakini tuna timu ya taifa ambayo ilikuwa inaandaliwa kwa ajili ya wachezaji wa mitaani ambayo tulishafanya mazungumzo kama serikali wakati wetu tukiwa wizarani kule na jeshi la kujenga taifa, ili hao vijana watakao kuwa wamepatikana waende kule, kazi yao iwe ni kucheza mpira. Lakini bado kwenye timu zetu tumeona TFF wanafanya vizuri sana. Wamehamasisha sio tu kwamba tuna ligi ya taifa, lakini pia tuna ile ligi ya vijana ambayo kwenye ile ligi ya vijana vijana wanachukuliwa. Leo mimi nikikuulizeni ndugu waandishi mahiri kabisa, angalieni timu ya Kilimanjaro Stars. Ukiitazama ilivyochaguliwa ambayo imeenda kwenye Kombe la Mapinduzi, ukitazama wale wachezaji wote walioitwa pale, yale majina makubwa ya wachezaji wa zamani waliokuwa wamezoeleka wale wakubwa huyaoni pale. Unaona asilimia kubwa waliokuwepo pale ni vijana. Hayo yote ni maandalizi. Lakini tuna timu yetu ya Ngorongoro Heroes ya chini ya miaka 20. Umeona imeenda kushinda kule Kampala. Na tumeweza kufuzu kwenda katika ile AFCON ya vijana. Kwa hiyo hawa vijana ndio ambao tunawategemea wataenda. Mpira ni uwekezaji, bila kufanya uwekezaji hatuwezi kufanya. Kwa hiyo trend tumeshikamana serikali, vyama vyenyewe vinavyohusika katika mikoa na wilaya zake na kadhalika. Hiyo ndio tunayotaka tuende tufanikiwe, tuhakikishe tuwe na uhakika. Na mwaka 2030 tunataka katika kombe lile la dunia tutakapokuja kwenda tuwe na timu, sio kwenda kujaribu, tuende na katika zile timu za Afrika na sisi tuwemo. Kwa hiyo tunaanza na AFCON ya mwaka 2025 ambayo ipo, alafu tutaenda na ya 27 ili twende ambayo itafanyikia hapa Tanzania. Tunaanza Morocco, alafu kisha tutaenda ile ya kwetu ya Tanzania kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri zaidi. Tuandae kikosi bora na endelevu. Maana tu shida yetu ya miaka ya nyuma ilikuwa tunakuwa na vikosi bora lakini sio endelevu. Sasa hivi msimamo ambao tunauona, tunataka tuhakikishe tuna vikosi bora na endelevu. Na vinaanzia wapi? Ni huku kwenye halmashauri. Kwa hiyo pia rai nyingine katika kuandaa, tutoe rai kwa halmashauri ambazo tunazo. Tunapofanya yale mashindano ya Shimiwi au ya UMITASHUMTA na UMISETA, wachezaji wanaopaswa kwenda kule ni wale wenye vipaji. Lakini tukiendelea katika baadhi ya maeneo kuchukua wale wachezaji ambao kimsingi ni mtoto wa mwalimu Au nani, lakini hana kipaji, maana yake huku taifa kwenye ligi hatutapata wachezaji wazuri. Lakini tukichukua kuanzia kule tukaendelea kuhamasishana, hiyo ni kazi yetu wote, sio ya serikali peke yake.
Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama CALES TV kila siku.